Naam. Qala rahimahullahu ta'ala, adabu ya 22, wujubu ittikhadhi alhammami fi ddari, wujubu ittikhadhi alhammami fi ddari, uwajibu wa kuwa na sehemu ya kuogea katika nyumba. Wujubu ittikhadhi alhammami fi ddari, uwajibu wa kuwa na sehemu ya kuogea katika nyumba, ndani ya nyumba, nyumbani kuwe na sehemu maalumu imeandaliwa kwa ajili ya kukoga. Hili ni jambo limetajwa ala alwujubi, limetajwa juu ya uwajibu, sio mambo ya kizungu haya, hapana. Hili jambo liko shariani, mtu awe na sehemu ndani ya nyumbani kwake, sehemu maalumu kwa ajili ya kuogea. Qala rahimahullahu ta'ala, wayajibu alaihima, na kunawajibika juu yao hawa wanandoa wawili. Wayajibu alaihima, na kunawajibika juu yao hawa wanandoa wawili, an yattakhidha hammaman fi darihima, kuwa na sehemu ya kuogea katika nyumba yao. An yattakhidha hammaman fi darihima, kuwa na sehemu ya kuogea katika nyumba yao. Wala yasmahu laha, na wala mume asimruhusu mkewe. Wala yasmahu laha, na wala mume asimruhusu mke wake, an tadkhula hammama suqi, kuingia katika mabafu ya sokoni, katika sehemu za kuogea za sokoni. Fa inna dhalika haramun, na sehemu za public zile, ile mabafu ya public, asimruhusu mume kuingia sehemu hizo. Fa inna dhalika haramun, hakika hilo ni jambo la haramu. Mume asimruhusu mke wake kufanya mambo kama hayo. Na inakuwaje mume afanye hivyo na hali ya kuwa ana ghera yeye na mke wake, na hali ya kuwa ana wivu yeye na mke wake? Wanaoyafanya haya ni wale wanaume wanaosifika na sifa ya udayuthi, ni wale wanaume wanaosifika na sifa ya udayuthi, kukosa ghera, kukosa wivu kwa mkewe. Adabu ya 23, qala rahimahullahu ta'ala, tahrimu nashri asrari listimta', uharamu wa kutawanya na kusambaza siri za starehe, za kustarehe, zile siri ambazo zimepatikana katika kitendo chao cha ndoa walipostarehe baina yao wawili, mume na mke, mke kuzitoa nje ya nyumba au kuzieneza kwa watu wengine katika mashoga zake na marafiki zake na wengineo, au mume kufanya hivyo, hili ni jambo la haramu. Tahrimu nashri asrari listimta', uharamu wa kueneza siri za kustarehe, siri za kitendo cha ndoa baina ya wanandoa wawili. Qala rahimahullahu ta'ala, wa yahrumu ala kulli minhuma, na kuna haramika kwa kila mmoja miongoni mwao. Wa yahrumu ala kulli minhuma, na kuna haramika kwa kila mmoja miongoni mwao, an yanshura al-asrara, kueneza siri, an yanshura al-asrara al-mutaalliqa, kueneza siri zenye kufungamana, bil waqa'i, zenye kufungamana na kitendo cha ndoa. Wa yahrumu ala kulli minhuma, na kuna haramika kwa kila mmoja miongoni mwao, kati ya hawa wanandoa wawili, mume au mke, an yanshura al-asrara, kueneza siri, an yanshura al-asrara, kueneza siri, almutaalliqata bilwaqa'i, zenye kufungamana na kitendo cha ndoa, zile siri ambazo zimepatikana na katika kitendo cha ndoa au zenye kufungamana na hicho kitendo cha ndoa, basi haitakikani kwa mmoja wao kuzieneza siri hizo kwa mwingine. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.